Polisi wamegundua sehemu zaidi za mwili za mfanyakazi wa shamba la maua Sarah Nafula aliyepotea kwa njia tatanishi huko Naivasha miezi miwili iliyopita. Miguu yake na mkono mmoja ilipatikana ndani ya shimo la choo katika mtaa wa Industrial Area baada ya operesheni ya masaa 3 iliyoendeshwa na wachunguzi kutoka Gilgil na wafanyakazi wa shughuli za uokozi wa kaunti ya Nakuru. Sehemu hizo ziligundulika baada ya washukiwa wawili kutiwa mbaroni.
Ilifika extent tukakuwa curious juu Sarah alikuwa amepotea na mwenye huyu rafiki yake alikuja na kifunguo ya kwake akaenda hadi kwake nyumbani. So alipoulizwa Sarah ako wapi, akaanza kutueleza Sarah ameenda Saudi Arabia, na ilhali Sarah mwenyewe hajatuambia pahali ameenda juu alinyamaza hivyo, yeye anatuambia ameenda Saudi Arabia. So ndiposa mama akachukua jukumu, akakuja akapiga ripoti Gilgil Police Station, akashikwa, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha, akaachiliwa baadaye. Baada ya hapo ndo uchunguzi ukaanza, mwishowe akapatikana kuwa alikuwa ashamuua.
Waliwahi kosana hata wakapelekana hiyo Gilgil Police Station siku moja, ambayo kijana alikuwa amepiga msichana na msichana akawa amelalamika, lakini wakawa wamesuluhisha hiyo maneno tofauti zao. Wakati aliuliwa walikuwa wametengana, msichana alikuwa anakaa kwake Naivasha, Gilgil, na kijana alikuwa anakaa hapa Naivasha.
Na simanzi imegubika kijiji cha Sirende huko Tongaren, kaunti ya Bungoma baada